Okay.
Alright, hii ni Swahili Villa Online TV, American Swahili News all the way Mtendeni. Tunao malegenda. Huyu bwana, tunaye Abdulwakati Bin Juma kwa wale ambao watamkumbuka enzi za miaka 90, 85 kuja juu. Abdul, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Naam. Nami nimefurahi sana.
Nini kwa hapa Mwembe Tanga, tumekulia mitaa hii Mtendeni, Kikwajuni zote ndugu.
Okay. Okay. Alhamdulillah, si haba. Kabisa kabisa.
Swali moja tu nitakawafurahisha wale diaspora ambao wako nje pamoja na wako na ndani, wachezaji ambao walikuwa wanacheza nao kipindi hicho, na mechi gani ilikufurahisha ya mwisho kabisa kwa hii mechi sitosahau mpaka katika umri wako huu?
Ndio. Ndio. Okay. Ni wachezaji ambao nilikuwa nikicheza nao wakati huo nikiwakumbuka wawili watatu. Kuna marehemu Mungu amrahamu Kasim Kirara.
Ndio. Kasim Kirara.
Kasim Kirara alikuwa midfield wa hatari sana, hajawahi kutokezea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Captain Fadhil Ramadhan.
Ndio.
Captain wa Small Simba ni Fadhil Ramadhan.
Ndio.
Akina Mohamed Okasha, almarhumu Yusuf Musa.
Muhammad Mufu Musa, Mungu amrahamu.
Amefariki, amin amin, alikuwa Uingereza, kafariki huko kwa Uingereza.
Ndio.
Na Karume Musa, mdogo wake Yusuf Musa, yeye yuko Canada sasa hivi.
Karume Musa.
Na wengine ni kama Juma Sande, Juma Sande ni Mohamed Okasha, Salum Baja yuko South Africa, marehemu Omar William amefia Canada, amin amin.
Juma Sande. Okasha, Salum Baja, Rugu, William amekufa Canada, Mungu amrahamu, yeah. Amen.
Na goalkeeper wetu marehemu James Kisaka, Ali Musin, Ali Bushiri, Ali Bushiri alikuwa top goalkeeper.
James Kisaka. Haya, wewe ndio usimsahau kabisa. Top goalkeeper mwanangu, number 1.
Number one, alikuwa top goalkeeper Ali Bushiri, na Tanzania number one.
Tanzania number 1. Yeah.
Na wengine alikuwa ni marehemu Hussein Ngulungu, Hussein Ngulungu tulikuwa naye, Innocent Haule au Mohamed Haule, wote hao ambao wapo bado.
Mara Hussein Gulungu, ndio. Innocent Haule, Mohamed Haule. Ndio sasa.
Nani Mohamed Haule yupo, nani Ngulungu ameshatutoka, lakini ni wachezaji ambao walikuwa mahiri sana katika wakati wetu.
Sasa. Labda utuambie kocha ambao wewe unakumbuka, makocha ambao tayari wamekwisha kufundisha kwa chache sana.
Kocha ambaye mimi siwezi kumsahau maisha yangu na ndo alotuinua na kutujenga sana ni kocha Abdulghani Himidi Msoma.
Ndio. Nilijua hapo,
Abdulghani Himidi Msoma ni kocha ambaye katuinua tangu Juvenile, Central League, Junior League hadi First Division.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kocha atokezei kocha na maana ni kocha na baba.
Kocha mzazi. Sasa na baba.
Ni kocha na baba.
Nisikuweke sana. Neno la mwisho unawaambia nini ambao wanashughulikia soka sasa hivi Zanzibar?
Wajitahidi, wajitahidi. Mpira bila ya ufadhili wa uhakika hauendi.
Ndio. Hawendi.
Mpira bila ufadhili wa uhakika hauendi. Na timu nyingi hizi za mitaani zinakosa ufadhili wa aina hiyo.
Ndio. Ndio.
Kuna wachezaji wazuri, kuna vipaji Zanzibar, lakini timu hizi za mitaani zinakosa kitu kama hicho.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ZFA wajitahidi sana kutafuta wafadhili wa uhakika kwa kila timu.
Aha. Ndio. Ndio.
Japo angalau basi wapate, kama hawapati ufadhili wa uhakika, wao wenyewe watafute wafadhili kama ni ZFF ili hizi timu ziweze kuinuka vizuri, sababu vipaji vipo tunaviona, lakini hakuna wa kuwawezesha.
Ndio. Neno la mwisho legend mwingine hapa tunaye. Njoo kwanza ambie jina lako aje kukutambua kwa wale ambao wasikujua.
Naitwa Othman Chape.
Afan Chape. Unaambia nini neno la mwisho kwa ambao hawapenda soka Zanzibar?
Wafadhili wajitahidi kuendeleza tu mpira, watoe pesa zao, watu wacheze mpira, kwa sababu mpira sasa hivi pesa, bila pesa mpira hakuna.
Sasa pesa hakuna.
Ehe.
Na mwanangu hapa wasalimie diaspora.
Sabri Zungu. Na wao vile vile diaspora wawe na
Diaspora.
Diaspora.
support. Kwa sababu kama bila support haiwi.
Support. Ndio.
Mimi nishakuwa bingwa table tennis East Africa na mpaka nimeacha sikufungwa kabisa kuanzia 19 table tennis.
Ndio. Kwenye table tennis. Hapa sasa tabia tumtaje China. China hajacheza table tennis.
Table tennis hakucheza chini.
Hussein China amekumbuka.
Lakini hakuna chochote kilichofanyika katika table tennis.
Hakuna. Ndio.
Hivi sasa hivi hakuna pahala ambapo wanacheza.
Katika gofu juzi nilikuwa na hapo hapo Rashadi, umenikumbusha, juzi nilikuwa na Musa Fungo nafanya na interview kuhusu golf. Unaona? Alikuwa anasikitika sana kwenye gofu, ambao mpira wa gofu ambao sasa hivi ni mpira mkubwa unaocheza na matajiri, lakini alikataa kwamba hauchezwi na matajiri. Mimi nikamwambia bwana, mpira kwetu sisi unachezwa na matajiri. Je, hapa Zanzibar ambao kuna wachezaji kama Musa Fumo ambaye anataka kwa juni pale, analalamika sana kwa hilo na ukiunganisha na tennis.
Yuko jamaa hapa anaitwa Isa Chapo.
Yeye vizuri.
Isa Chapo alikuwa mchezaji mzuri pia table tennis, na yeye ni mpaka leo anacheza golf, lakini hakuna kuwawezesha.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna kuwawezesha. Kwa hivyo inakuwa ni tabu sana bila ya kupata watu wa kuwawezesha kuendelea na mchezo ule.
Ndio. Ndio.
Wanaupenda mchezo, wanacheza, lakini ndio kama hivyo ninavyosema, hakuna kuwawezesha kucheza mchezo ule.
Ndio. Ndio.
Sababu hata Abdul Majam, marehemu Abdul Majam alikuwa anacheza na yeye.
Ndio.
Ushanifahamu? Lakini akanasema hivyo kwamba hakuna support.
Hakuna support. Kwa tunachotaka ni nini hapa sisi?
Kwa sababu naye support ni yake exactly.
Support.
Tupate vifaa na
support, tupate vifaa, support, support michezo. Ukiachana na soka, kuna michezo zaidi ya soka ambayo mingi
Ilikuwepo mingi.
Imekufa.
Kama imekufa.
Ilikuwepo mingi.
Mimi nimecheza table tennis, nimepelekwa Beijing 1978 miezi 6.
Ndio.
Nimerudi sina wa kucheza nao, hamna kwa kuwafundisha.
Ndio.
Na nimecheza kwa kufundishwa na kufundisha, lakini hakuna vijana sasa hivi wanaojitokeza kucheza table tennis kwa sababu hakuna message hiyo waendee.
Kwa hiyo na hiyo message
Kwa hivyo hakuna watu wa kuwawezesha vijana wale.
Nashukuru sana.
Ehe.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa ukarimu wako kwa kukutana nasi kwa kutuunganisha.
Asante sana.
Wewe ndio kama mmoja mdhamini wetu wa kutengeneza kipindi. Rashadi kama unasema nyuma ya kamera, Mswahili fulani all the way Washington. Tuko Mtendeni. Thanks. Nimechukua.
Swahili Villa's in the building. Let's go!